KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Walidi bado hiyo, maana hakuna kitu kinachonikera sasa hivi. Maana kuna watu watakuja wengine kwamba washehe katika kitu, mtu nikimsikia anazungumza habari ya shehe wa mkoa, sitaki kulisikia jambo hilo.
Ndio. Ndio. Lakini mama, tumeongea mambo mengi, unajivunia nini kutoka kwa mwanao huyu Sheikh Walidi Alhadi Omari Ibn Kawambwa, baraka ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania, kwa sababu tumeona waliokuwa nje ya Tanzania wameshaanza kufika na tunaambiwa kwamba mataifa mbalimbali yatakanyaga katika ardhi hii. Wewe unajivunia nini mama?
Mimi jambo la kwanza, alhamdulillah, swali zuri umeniuliza.
Ndio, mashallah.
Ninachoomba, kuja kwa wingi sio sababu.
Ndio. Sawa.
Kuja kwa wingi, unaweza akaja wengi, wengine hawana nia nzuri.
Sio sababu. Ndio, mashallah, wana nia tofauti.
Umeshanielewa?
Ndio.
Wengine hawana nia nzuri.
Ndio.
Sasa hawa ambao hawana nia nzuri, inshallah Mwenyezi Mungu asimame nao.
Mashallah, mashallah. Hawana nia nzuri.
Hawana nia nzuri, namuomba Mwenyezi Mungu asimame nao.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio, dua ya mama hiyo.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kila aliyekuwa anakuja, mwingine kuja kuangalia tu.
Kwa nia mbaya. Ndio.
Maana kuna mtu anakuja kwa mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namkaribisha na Mwenyezi Mungu
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Amfungulie.
lakini unakuja kwa nia yako ingine, Mwenyezi Mungu na Mtume yeye ndo atakufanya.
Ndio. Roho.
Naam, hili ndo nalisema wazi.
Wanakuja kwa nia mbaya.
Kwa nia mbaya Mwenyezi Mungu namwachia Allah Subhanahu.
Wewe unamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio.
Hicho ndo kitu changu kikubwa. Sina afanye nini?
Allah yeye atajua wafanye nini. Kwa sababu linalofanyika hapa ni jambo la Mtume.
Ehe, la Mtume.
Ndio.
Sisi sote tunakusanyika hapa na tunalifanya hapa sio kwa kumuonyesha mtu, kwa mahaba ya Mtume.
Ndio. Ndio.
Nitakupa siri.
Ndio nayoitaka hiyo.
Kuna wakati tulikuwa tunasimama hapa tunalifanya jambo, bado liko chini chini tulipoanzia, maana mpaka sasa mwaka 43 huu tangu wa kuanza shughuli zetu
Ndio. Ndio. Kumbe tangu shughuli hizi za tadhamuni ni mwaka 43.
mpaka leo huu mwaka wa 43.
Ndio.
Umeelewa? Sasa hivyo Alhadi Omar, yani babake hana uwezo wote, alikuwa babake ni mwalimu tu.
Ndio. Mwalimu wa madrasa tu.
Umeshanielewa? Inafika siku ya 4 tulifunguliwa madrasa hii, Mimi nikasema lazima tufanye maonyesho.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio. Nakuelewa vizuri sana.
Unaelewa?
Ndio.
Hatuna kitu, tunafanya visheti.
Visheti vile vya 100 100.
Visheti mia mia visheti, si ndio?
Sijui kipindi hicho ilikuwa shilingi ngapi?
Kavisheti.
Ndio.
Vitu tunapanga sengine hata kilo 10 tunafunga funga, watoto wakishamaliza kusoma tuna,
Ndio. Ndio. Achilia sasa hivi tunapata biriani, biriani kuku. Kipindi hicho kumbe maulidi ilikuwa inaanza na visheti.
umenielewa? Kila ilianza hapo.
Ndio.
Visheti tu.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Tunakwenda tunakwenda tunakwenda, alhamdulillah.
Ndio.
Mambo yanakuwa yanakuwa.
Ndio.
Mpaka leo alhamdulillah. Nikawa nimesimama mimi na Walidi.
Ndio. Ndio.
Bado hiyo, maana hakuna kitu kinachonikera sasa hivi.
Ndio.
Maana kuna watu watakuja wengine kwamba washehe katika kitu, mtu nikimsikia anazungumza habari ya shehe wa mkoa, sitaki kulisikia jambo hilo.
Ndio. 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 Alisema aliyekuwa shehe wa mkoa, sio asema mwana wa shehe wa mkoa.
Aliyekuwa.
Ndio.
Na pia sitaki kulitaja. Kweli lazima hii shughuli nakwambia mwaka 43.
Ndio. Ndio. Imefanyika kabla hata hajawa shehe wa mkoa.
Kabla hajawa mkoa.
Ndio.
Unanielewa hapo?
Nakuelewa vizuri mama yangu, karibu sana.
Sasa hili jambo nalisema, nalikanya.
Ndio. Rasmi kabisa.
Nalisema kwa moyo wangu.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Sitaki.
Ndio. Kwa maana yeye kabla zilikuwa zinafanyika tena vizuri kabisa.
Kabla hapo shughuli ilikuwa inafanyikana vizuri sana.
Na mama, imetushangaza kitu kimoja. Imetushangaza kitu kimoja. Sasa hivi tunaambiwa, yani tunavyoambiwa kwa kipindi hichi au kwa mwaka huu, wageni kutoka nje watakuwa wengi zaidi ya ilivyokuwa. Hii sijui Ndio.
Sasa hii ndio nakwambia, atayekuja anakuja kwa kuangalia.
Ndio.
Sasa ni wanafahamisha, ukija kwa nia safi, wallahi Mtume utamkuta atakupokea kwa nia safi na Mwenyezi Mungu atakupokea.
Ndio. Subhanallah.
Umekuja kwa upande wa kwingine, Mwenyezi Mungu atakuangamiza.
Ndio. Ndio.
Namshtakia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sawa?
Na Mungu amepokea.
Hii hadhara hii sio alifanya kabla, amefanya hivi kwa alikuwa wa mkoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au sivyo?
Ndio.
Tangu mdogo.
Hii hadhara imeasisiwa na wazazi wake.
Mwaka 43.
43. Yeye akiwa bwana mdogo kabisa.
Au sivyo? Yeye ana miaka mingapi?
Ndio. Akiwa bwana mdogo kabisa.
Chukua hapo sasa mpaka amefikia hivi.
Ndio.
Sasa hicho kitu
Maulidi imeanza na visheti unasema. Na watu walikuwa wanahudhuria na wana ndio, ndio.
visheti. Unaona hapa? Tena sio watu tu hapa mjini, mpaka wa nje.
Ndio. Ndio.
Zanzibar walikuwa wanakuja, wa Mombasa walikuwa wanakuja.
Ndio. Ndio.
Tunafanya shughuli zingine kilo 20, kilo 30 tunakula wageni wetu.
Ndio. Ndio.
Usiku walipofanya maulidi wanagaiwa watoto na alhamdulillah.
Ndio. Lakini mama, hapo hapo umezungumza, umenikumbusha kitu. Baada ya shehe umesema tusizungumze neno la mambo ya mkoa. Baada ya shehe sasa hivi kuwa katika nafasi hii ambayo yupo sasa hivi, achilia kwenye nafasi ile ambayo aliyotoka.
Mapenzi ndo kama yamezidi kwa Watanzania kwake. Hili likoje mama?
Likoje kwamba tangu hapo wao hawakumpenda kwa ajili ya nini bwana, mtoto nielewe.
Ndio. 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 Kwa ajili ya ile nafasi, ndio.
Hawakumpenda kwa shehe mkuu. Hawakumpenda kwa ajili ya shekhe wa mkoa.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Hawakumpenda kwa walimpenda kabla.
Kwa ajili ya ndio. Ndio. Walimpenda kabla.
Kabla. Au sivyo?
Ndio.
Ndio maana naposema Walidi ni yule yule.
Ndio. Hajabadilika chochote.
Hajabadilika.
Ndio.
Mwalimu ni yule yule. Sasa hivi sana nakwendea magongo, lakini yule na wapenzi dunia nzima.
Ndio. No.
Wallahi lazim. Kama utakaa kesho utasimama hapo, utamsikiza mama mwalimu anazungumzwa vipi.
Ndio. Ndio. Kesho nitakuja kwa ajili ya mama mwalimu. Nitaona ile balaa.
Utakuta msikiliza mama mwalimu anazungumzwa vipi.
Lakini mama, kuna kitu kimoja, kuna watu wameninongoneza. Sijawahi kukuona ukiwa unakifanya. Kuna watu wameninongoneza kwamba na wewe ile mtume kwangu unaimba vizuri kabisa. Nataka kidogo tu.
Allahu Akbar. Leo nauma kichwa kinauma.
Kidogo tu mama mwalimu, mama mwalimu kidogo. Mama mwalimu tafadhali mashukura. Nimeagizwa hili kidogo. Mama kidogo tu mama. Do.
Mtume kwangu ni raha, ila wewe sijiwezi. Mtume kwangu ni raha, bila wewe sijiwezi.
Niyo.
Niombe nini kwa Taha kama sio utetezi?
Do.
Wendo wangu bala, nitajua mwana.
Ya ba.
Wendo yangu shabaha, mbora wa waombezi, mbora wa waombezi.
Mama basi watu watakuwa hawaji. Watu watakuwa hawaji.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.